Babani, asanti jioni njema kwa ajili ya neno lako. Nitumie tu kama chombo chako, nitasema wastahili. Watoto wako wakionywa wakabadilika, wakibarikiwa wabarikike. Mungu Baba, wakionywa waonyeke, sifa na shukrani zikurudie. Mimi mtoto wako nahitaji tu baraka peke yake, na ni katika jina Yesu Baba tuomba na kuamini, amen. Nimesema Matthew 2 verse 1 to 4. Mathayo ni wa pili mstari wa kwanza hadi wa nne. Na rĩrĩ, hĩndĩ ya Jesũ aciarirwo Bethlehemu itũũra-inĩ rĩa Judea, matukũ ma mũthamaki wetagwo Herode, gũgĩũka andũ ogĩ a njata Jerusalemu maumĩte kũrĩa irathĩro-inĩ, makĩũria atĩrĩ, ũrĩa ũciarĩtwo e mũthamaki wa Ayahudi arĩ ha? Tondũ nĩtuonire njata yake kũrĩa irathĩro-inĩ, na nĩtũũkĩte tũmũturĩrie ndu tũmũgooce. Wakati wa Yesu kuzaliwa ilikuwa wakati wa Herodia, na wale watu wajanja wa nyota wakaona nyota wakati ule na wakaifuata, wakauliza maswali, na huyo amezaliwa akiwa mfalme wa Wayahudi amezaliwa wapi? Mtoto wa Mungu, wakati nyota yako imeng'aa ama wakati uko karibu kubarikiwa, kuna wale watu wajanja wa nyota, wale watu walikuwa wanakuja kuambia, nimeona ukioleka. Wengine wakakwambia, mimi nimeona ukiwa na biashara kubwa sana. Wengine wanakwambia, nimeona maisha yako ikibadilika. Wengine wanakwambia, nimeona watoto wako wakifanikiwa. Hao ni wajanja wa nyota, na wengi wao wanakuja kupima mtu. Na wajanja wa nyota wanaweza kuwa familia yenu, anaweza kuwa brother yako, anaweza kuwa sister yako, anaweza kuwa cousin yako. Na kila familia lazima kukuwa na mtu mmoja mjanja wa nyota. Asifiwe Bwana. Wale watu wanaonaga maono yako ukibarikiwa, wale watu wanaota ndoto za ukweli, lakini wakiota zile ndoto wanafunga baraka yako. Hao ndio tunaita wale watu wajanja wa nyota, wenye walikuweko kutoka wakati wa Herodia, wametuma na Herodians waharibu nyota yako. Unaweza pata kuna familia yenu, mtu mmoja wenyu anaona maono yenu kila mmoja, ama mtu mmoja anaona huyu ataenda mbali, anafunga nyota yake. Herode ni kuona aliona kuna mfalme mwingine atazaliwa, na akatuma wale wajanja wa nyota waende wamalize Yesu asikuwa mfalme kwa wakati wa Herode. Lakini mimi nikitafakari naona Herode alikuwa mwana ujinga, kwa maana kitambo Yesu akuwa mkubwa, yeye angekuwa ameritaya na hata angekuwa amezeeka. Kwa hivyo kutuma wale watu wajanja wa nyota waangalie mahali Yesu amezaliwa, yeye ni uchungu ulikuwa unachoma moyo wake. Pia siku ya mtoto wa Mungu, kuna wale watu wanaona wanaweza faulu kimaisha, kuna wale watu wanapima nyota yako, kuna wale watu wako na maono kukuhusu na ndio wanafunga baraka zako. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie my friend, kuwa mwepesi wa kusema amen, hata kama hauna sikukuu. Pia mimi sina na kuna kutendewa. Najua watu wanachomekanga ambao wanasema nahubiri sana sababu wewe uko na unga ya kukula manyama. Mimi niko tu kama wewe. Na kukosa kusema amen sio kumaanisha mbingu itabadilika. Itakuwa tu vile vile. Kwa maana kuna kitu nakuanga na watu wa Mungu kwa nyumba ya Bwana, unapata watu wamekuangalia kama wamekukasirikia. Lazima nifikishe ujumbe kwa ile njia inastahili. With or without money, God is good. Asifiwe Bwana. Yes, watu wajifunze kusema amen.
Asifiwe. Kwa hivyo kila familia inakuwaga na mtu mmoja mjanja wa nyota. Ule mtu anaona maono yenu, ule mtu anafunga baraka zenu, ule mtu amekaa kama Herodia. Na wewe sababu ya ujinga wako unamwambia venye nataka kufanya. Nataka nikwambie namna gani, mtoto wa Mungu, maono yako mtu yote anakujua, whether ni rafiki, whether ni brother yako, whether ni cousin yako, kaa chini ya maji asijue maono yako. Mimi hata kuna wakati naombaga mtu asinione kwa ndoto, usianzie kupigana vita na mimi. Haleluya! Hawa ndio tunaita wajanja wa nyota kutoka wakati wa Yesu Kristo mpaka siku ya leo ni wengi sana, na kuna watu wanakuwaga wajanja sana kwa maono. Akikuona na kupima wasimu, anakwambia jana nimeona ukioleka na nimeona mtu amekaa hivi hivi, mtu very smart, na wewe sababu ya ujinga wako unajitoa nguo, unasema ako hata ni Mluhya kutoka Bungoma na anafanya kazi na government. Wewe ukioleka mbingu hakuna Mungu. Asifiwe Bwana. Hawa wajanja wa nyota wanajua kutwini watu sana, baadaye anakuweka pembeni, amekumaliza. Nataka nikwambie my friend, kuwa na hekima. Hata mtu akupea maono aliona ukijibeba na gari, mtu akupea maono aliona ukienda ng'ambo, mwambie mapenzi ya Mungu na yatendeke, lakini wewe lazima utendeleze. Umwambie huo Mungu alikuwa ameniambia 2020 wakati wa corona, hiyo maono ndio nilikuwa nayo, na sasa najua ni wakati wa ujumbe. Wewe ukienda hiyo ng'ambo hakuna Mungu. Asifiwe Bwana. Lazima ukuwe na hekima. Wajanja wa nyota ni wale watu wanaulikanga wakati watu wanabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hii watu wanafikiria mimi nasemea amen. Kwani hamna sikukuu? Mchomeke moyo, msichomeke, mnanipea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Number 2. Ũrĩa ũciarĩtwo e mũthamaki wa Ayahudi arĩ ha? Tondũ nĩtuonire njata yake kũrĩa irathĩro-inĩ na nĩtũkĩte tũmũturĩrie ndu tũmũgooce. Upate mtu mmezaliwa tumbo moja akupe maono, upate mtu rafiki yako akupe maono, sio yote unakubali mbele macho yake. Ingine nakuaga yako unakubali kwa moyoni, kwa maana ukimwambia ukweli ataenda kuifunga. Ni watu wangapi umeona wakinunua magari na wewe hauna gari? Ni watu wangapi umeona wakijenga maploti na wewe hauna ploti? Ni watu wangapi umeona wakioleka na wewe haujaoleka? Ni watu wangapi umeona maono yao wakiwa na maisha mzuri na maisha yako sio mzuri? Nataka nikwambie, mtu yote akupee ujumbe, ule ujumbe ni wa Mungu, ule ujumbe kuwe ni wake. Usikuwe mwepesi wa kutembeza hayo maneno. Mwambie na mapenzi ya Mungu na yatendeke, kwa sababu anaweza kuwa ni Herodia, wale watu wanamaliza maono ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Number 3. Na rĩrĩa Herode ũcio mũthamaki aiguire ũhoro ũcio, akĩigua ũũru we mwene na Jerusalemu guothe hamwe nake. Wakati Herodia alisikia ule ujumbe, akachomeka moyo, na pia watu wote wa Yerusalemu. Wakati watu wamesikia ujumbe kuhusu baraka yako, wakachomeka moyo. Ni kama vile Yusufu alitoa maono yake kwa brother zake, wote wakachomeka moyo. Haleluya! My friend, msimu wa sikukuu, unapoenda kwenye nyumbani, weka sirini maono yako. Na wenye wanakunywanga pombe wanapayuka, kwa sababu kuna wao wanakunywanga pombe. Jehova watendee.
Na uweke mdomo wako sivu. Wacha kupayuka kuhusu maono yako. Asifiwe Bwana. Kwa maana haujui Herodia kama ndiyo brother yako. Haujui Herodia kama ndiyo sister yako. Hata Herodia anaweza kuwa mama yako mzazi. Bwana Yesu asifiwe. Mama yako hakuwa anataka wewe ubarikiwe. Alikuwa anataka brother yako abarikiwe. Herodia wa Esau alikuwa mama yake mzazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Herodia anaweza kuwa mama yako mzazi. Baraka hataki ikuwe yako, anataka ikuwe ya brother yako. Baraka hataki ikuwe ni yako, anataka ikuwe ni ya sister yako. Bwana Yesu asifiwe. Aje kumwambia mama, naona next year mimi nikijenga huko Karen. Naye anataka yule kijana anaitwa baba yake akuwe ndiye mwenye mali. Kaa chini ya maji, chini ya mnazi. Hata ukibarikiwa usikubali watu wajue. Lakini unakosa kupost, upeleke message yako namna gani kwa maadui yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tufungue macho. Asifiwe Bwana. Herodia akachomeka moyo na wale watu wa Yerusalemu. Yerusalemu ni mahali Yesu amezaliwa. My friend, hii msimu wa sikukuu Jehova akujalie. Ujibebe na gari uende kwenu. Watu wapate kitu ya kuongea. Asifiwe Bwana. Yes, watu wapate nafasi ya kuongea. Usiseme ati hautaenda nyumbani. My friend, enda nyumbani na uhaya gari. Na wakigonga shimo unainuka. Bwana Yesu asifiwe. Yes, uhaya gari ikigonga shimo unaamuka na umekalia steering. Sababu gari ni ya kuhaya. Na ujiandae, uvae smart na ukuwe na yogoyogo na maji baridi na utoe sausage nje kwa mkono. Haleluya. Yes. Na utafute gari iko na paralila. Haleluya. Ili ukifika kwa ile boma watu wajue mmefika. Na wajue hata wewe sio kidogo. Lakini Januari Bwana asifiwe. Januari iko hapa pembeni na inakuongoja. Haleluya. Kwa sababu kwa sasa hivi watu wamefunga safari. Maherodia wameangalia sana. Na uchunge sana mtoto wa Mungu, usijiaibishe. Usikubali maherodia wajue baraka zako. Wewe mwenyewe haya gari, weka mafuta na Jehova kubariki, lakini ya Januari weke pembeni. Only 7 days Januari ingie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ili maherodia wapate kitu ya kuongea, maherodia wapate ujumbe, maherodia waongee waseme Mungu wako anaweza. Haleluya. Yes. Wasimame washuhudie, waseme kweli Mungu wako anaweza. Na inaweza kuwa tu naye kweli utaenda na gari, au watu wengine watakuja na tuktuk na wengine miguu. Asifiwe Bwana. Na umekishia kila mtu ameingia kwa boma ametoa kakitu. Kwa sababu kuna anti yako wa Kieni, kuna anti yako wa Mombasa amefika. Na sasa wako pembeni wameangalia sikukuu imekuja na kiasi gani. Kwa hivyo sadaka ikitolewa niombe ruhusa. Haleluya. Bwana asifiwe. Ili mbebe pocket money, a lot of money, wale watu wako huko ushago wasaidie. Bwana asifiwe. Kitu nimekataa kwa wale watu wanaenda sikukuu ni watu kuongea Kiingereza ile ya watu wa Nairobi, broken English. Exactly, of course, by the way, otherwise. Eh? Hivyo tu, najua watu wakitoka Nairobi wapata watu wa ushago. Hata mahali kuna pombe ya Muratina. Anasema in fact. Ongea vizuri yenye umezoea. Number 4. Number 3 tena. Na rĩrĩa Herode ũcio mũthamaki aiguire ũhoro ũcio, akĩigua ũũru we mwene na Jerusalemu guothe hamwe nake. Jerusalemu ni mahali umezaliwa. Wale watu ndio wanasemekanga sana wakati umebarikiwa. Jerusalemu ni mahali umetoka. Wale watu wako na historia yako wanasema hautafaulu. Ni wale watu wanataka kuanguka kwako, follow down yako inatakikana na wale watu mahali umezaliwa. Na ndio nakwambia make sure umewaaibisha. Heri nikuombee Januari mambo ibadilike, lakini This round, wewe unaenda nyumbani, nataka nikwambie my friend, Jehova akujalie hata kama hautakuwa na gari yako, ukuwe very smart. Bwana asifiwe. Lakini wacha kwenda tunakuwa iko na mapatches. No. Wewe ukiwa very smart mpaka ukiingia hautatuma jikoni. Bwana asifiwe. Asifiwe Bwana. Unajua sasa ukiingia kwenye ushago kama wewe uko chini sana, wewe ndio unatumwa jikoni. Unaambia hapana, huyo hafai kuingia kwa mahali kuna smoke. Na hizo kucha zake haziwezi kupiga unga. Kwa hivyo lazima uvae zile kucha. Sasa shetani imefika hivi. Haleluya. Bwana asifiwe. Alafu uvae ile macho iko na wiper. Wewe sasa ile macho inaitwa aje? Fagia kwako. Haleluya. Kwa hivyo wewe ni ukuwe very smart, very decent. Ukifika kwenu hivi, wewe sio kutuma jikoni. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna madharau kama wewe mtu atoka Nairobi anatumwa jikoni. Anapewa shuka ilikuwa ya kitambo sana ODM. Anaambiwa fuka hii. Pikia watu chakula kusema hivyo. Sababu unaonekana wewe uko chini sana. Lakini yule mtu ako smart, hata akuja na alale, haamshagwi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe sababu uko chini, wewe utafunia ng'ombe majani. Haleluya. Na uchinje kuku na mbuzi na ng'ombe. Na yule mtu akaa mahala pale, yeye anaota jua, anazunguka hapo nje. Kila kitu ikiiva anaitiwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe unaambiwa ukachome nyama. Na nimetoka Nairobi. Haleluya. Wewe huwezi kuuliza swali utakunywa soda gani? Wanajua exactly wewe uko na stress. Lazima upewe story. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na yule mtu ako na pesa anauliza wewe unakunywa soda gani? Ni baridi ama ni moto? Na ni ushago, anajua kwa yaani imewekwa kwa maji. Jehova tusaidie sana. Sababu mtu mahali amezaliwa kuna ile kiwango amewekwa, na kila mtu anajua ile namba ako kwao kwa utajiri. Brother, kwani wewe namba ngapi kwenye utajiri kwenu? Na waombea mkuwe namba moja. Ukikuwa namba moja hata ule first born atakuwa naongea chini ya sauti. Yes. Na pesa ni mzuri my friend. Pesa ni mzuri. Mungu ni mzuri lakini bado atupee pesa. Mtu akiwa na pesa mzima asubuhi aende kwao. Hata ukimsalimia lazima uamuke. Haleluya. Lakini hawa watu wengine sababu hauna pesa, nauliza kwa maoni yake. Huyu mwingine lazima asalimie na mikono yote mbili na atingize kidogo. Si mtu ako na mali. Anatafutiwa kiti. Lakini wewe ukitoka na wapi hauna chochote, unaambiwa na bibi nyumba zako zimejaa. Na kama unalala ujue, ongea na auntie. Akitoka akuonyesha njia ya kuvuka jioni. Na itoka auntie ni kuna kamto pale chini uvuke ulale kwa nini kwa kiti. Bwana Yesu asifiwe. Yerusalemu mahali mtu amezaliwa kuna madharau mbaya sana. Kwanza mtu kama hana chochote kuna kuwa na madharau mbaya sana. Kwa hivyo ni vizuri watu wa Mungu, mahali umezaliwa, Jehova akubali kuwe na kibali. Ni vizuri watoto wa Mungu, mahali umezaliwa akutambue, waone Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Wale watu waseme hapana, fulani wetu anakuja na ni mtu very best. Yes. Asifiwe Bwana. Wacha nikwambie mtoto wa Mungu, ule mtu tajiri mpaka vijana wa kijiji wanajua, na ule mtu tajiri watu wengi sana wanamjua na yeye hawajui, lakini ule mtu maskini lazima aseme jina lake. Bwana asifiwe. Mtu maskini lazima aseme jina yake. Mtu tajiri akifika hapa, tunajua huyu ni fulani wa fulani. Yeye mwenyewe neema ya Mungu kwa juu yake, hata bila kusema jina, anasimama na watu wanamtambua. Na tutakuwa namna hiyo hii mwaka. Bwana asifiwe. Number 4 tukimalizia. Agĩkĩũngania athĩnjĩri Ngai arĩa anene othe na andĩki marũa a kĩrĩndĩ, akĩmoria harĩa Kristo aciarĩirwo. Herodia akachukua makuhani wakubwa akawauliza Kristo amezaliwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wa Mungu ukienda kwenu na hiyo gari iko na mahewa, lazima wale watu wako Waulize hiyo gari imeenda kwa nani? Ni ya yule msichana mkubwa ama ni yule mdogo? Na yule bwana ni wa yule msichana mkubwa ama ni yule mdogo? Na kwa hiyo baba nani ako na gari? Hawa ndio hawa makuhani wakubwa wauliza mahali Yesu amezaliwa. Kwa sababu ukienda kwenye nyumbani pale Mung'etho, Mung'etho ni ile town ya karibu sana kwenu. Hapo ndio hawa wasee wanaingia kwa hoteli wanasema, "Na huyo amepita ni wa nani? Wa, huyo alioleka." Hawa ndio wanajua mwenye ameoleka na mwenye ametupwa. Asifiwe Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na anajuaga gari, hajui aina ya gari, lakini anasemaga gari kubwa. Hata ukiwa na X-Trail wanasema hiyo gari ni kubwa sana. Haleluya. Sababu wale watu ni wale watu wa Yerusalemu, mahali umezaliwa, wako na life history yako, wanajua mama yako, wanajua baba yako, walisema kwenu hakuna gari itaingia. Hao ndio wale watu wa Yerusalemu. Asifiwe Bwana. Na ukitaka kujua jinsi ulivyo, ujue jinsi ulivyo, utaka kujua life history yako, usiogoje isomo kama umekufa hutajua. Lakini hii msimu wa sikukuu, enda ukipata mtu mlevi, mkae chini na yeye, umuulize mimi ni nani? Atakwambia wewe ni Peter mwenye alikuwa ameshikwa last year kwa wizi. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukitaka kujua ile masisi iko na siri, watu waseme yule mtu amekuliwa na nini, kaa karibu na mlevi. Atasema, "Kwani naogopa huyu mtu alisutiwa." Lakini kwa life history atalipata accident. Bwana Yesu asifiwe. Yerusalemu mahali umezaliwa, watu wako na madharau sana. Na ndio walikuwa na madharau mpaka kwa Yesu. Herode akichomeka, hata wale makuhani wakubwa na wazee wa kijiji wakachomeka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unasemaga nakaa hapa Nairobi kwenye ni Western. Wenye wako huko anakujua kuliko venye anajijua yeye mwenyewe. Hata watu hapa kanisani hawakujui kama vile unajulikana kwenu. Ukitupa bibi wanajua. Ukioa bibi wanajua. Mtoto akizaliwa wanajua. Mkiwa huko kijiji kwenu, utume mtoto dukani, wewe ni wa nani? Babako anaitwa nani? Mko na watoto wengine? Maswali kama ya kunywani. Nataka niseme nini? Yerusalemu, mahali umezaliwa, hakuna heshima. Mimi kwenu nikikuja nitaheshimiwa na hakuna mtoto anaweza pita mbele yangu kwenu, lakini kwetu nikiingia kwa tashangaa sana, hata mpaka vijana wananirukia, wananidandia kwa mgongo na kuniita ile majina ilikuwa ya shule. Asifiwe Bwana. Yerusalemu kuna kuwaga na madharau. Kwanza kama hauna kakitu Yerusalemu, oh, my friend, utajua haujui. Yerusalemu kama hauna kakitu, na sana sana kwenu kwa boma, kama hauna kitu hata utoke Nairobi, wewe ndio utaingia jikoni. Lakini ukikuwa na kitu, unauliza chai, unakunywaga majani chai ama unakunywaga kahawa ama miwa? Yes. Haya, kutoka hapo unauliza soda, utakunywa soda gani? Chakula ikipikwa, wewe ni special, lazima uulizwe nikuwekee nini? Nataka kukula ni stew na kamchele na tuchapo. Nasema hapana, nataka stew peke yake. Inaangaliwa vizuri. Nyama ikichomwa unakulaga bafu ama unakulaga miguu. Lakini wewe kama hauna kitu, wewe ndiye mwenye matumbo. Na wewe ndiye utapikia watu mitura. Wanasema, na kama unajua kuchoma mitura, na sio kuchoma, wanajua amechomeka na jua, ni mtu wa jua kali hana chochote. Bwana asifiwe. Yes, Yerusalemu kuna kuwa na madharau sana. Sana sana kama hujabarikiwa, Yerusalemu kuna madharau sana. Lakini ukibarikiwa, Yerusalemu inaheshimika. Haleluya. Yes. Wale makuhani hawakuwa wanaamini Yesu sababu alikuwa anajulikana. Na ndio alichomeka moyo pamoja na nani? Na watu wa Yerusalemu na Herodia. Herodia ni wale watu wanafuata maono yako.
Nyumbani. Hasa akakuogopa, atakwambia, "Hey, kwani dada amenona aje? Na vile mzee amekonda, unapanga yote." Hawa ni watu wa Yerusalemu. Eh, kwani dada amekonda aje? Leo hii maisha imekuchapa. Watu wa Yerusalemu wana heshima. Mahali umezaliwa. Na sana sana sister yako ama brother yako. Eh, si utapasuka sasa. Sasa ukipita hapa, hai utapasuka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atujalie na atutendee.